Na mwisho tukumbuke fadhila za Allah, hasa nyinyi kina mama. Mtume alikwenda Miraji akawaona kina mama wengi motoni, akarudi akawaambia, fanyeni sana toba na toeni sana sadaka, kwa sababu hapa katika kwenda mbinguni nimewaoneni wengi katika moto wa Jahannam. Ni hadithi sahihi. Mnaweza kuwa nyinyi kina mama, wallahi mna watoto na watoto huyo mmoja sio wa mumeo, na ukamwambia huyu mwanao tena kwa sababu ya babu yangu mzazi. Mtume akasema uogopeni moto wa Jahannam kina mama. Wallahi alipita akamkuta mama mmoja amefungwa mkono wa kulia mnyororo wa moto, mkono wa kushoto mnyororo wa moto, mguu wa kulia mnyororo wa moto, mguu wa kushoto mnyororo wa moto, alafu mnyororo unatokea utosini ukatokea katika sehemu ya siri wa moto. Akaulizwa Jibril, anaulizwa na Mtume, tuambie huyu mwanamke ni wa aina gani? Akasema huyu alikuwa mama huruma, uchi wake ule umeingiliwa na watu wasiojulikana idadi yao. Huyo hamnyimi mtu. Mama huruma, mnahurumia sana watu, subirini kiama. Mama huruma, ngoja utauona moto wa Jahannam. Akapita akawakuta kina baba vile vile, akaambiwa hawa nao walikuwa washenzi hawa, wanaacha wake zao hawa, washenzi wakubwa hawa. Na Mtume Muhammad anasema hivi, msikilizeni vizuri. Mtume Muhammad, yaani siku ya Kiyama Mungu amekuhurumia, umemtongoza mtoto wa watu akakukataa, yaani kakuhurumia tu, hujafanya naye. Allah akakwambia ulimtongoza mtoto si wako, ukataka ufanye naye balaa, basi naomba upumzike nusu siku motoni. Maana yake unakaa miaka 500 ya duniani.
Toa haya kwenye Biblia. Haya kwenye Biblia.
Ndiyo waraka wa kwanza wa Petro 2:18 inasema, wapenzi, wapenzi, kwa Mungu siku moja ni sawa na miaka 1000. Ndio maana kiama kitasimama miaka 50,000. Kiama, nyinyi waja wa Mungu tumwogope kiama. Hapo hamna Songea, hakuna Dar es Salaam, Singida wala wapi. Chini imeshatandikwa ardhi ya shaba, ili jua unaloliona limeshasogezwa, linaunguza utosini. Miaka 50,000 kiama tunasimama kusubiri Mungu awaadhibu waja wake waliofanya madhambi na waingize peponi waja wake waliotenda mema. Fikiria nafsi yako wewe, kabla na mimi hatujafa, nafsi yako inakupeleka wapi? Siku hiyo hakuna mbunge, hakuna rais, hakuna diwani, hakuna kurudia uchaguzi wala nini, hakuna. Ukisimama Songea unaiona Dar es Salaam. Tena kiama kitakaposimama, Allah anatuhadisia, anasema idha zulzilatil ardh zilzalaha wa akhrajatil ardh athqalaha. Hapa anatuambia, anatukumbusha, anasema waqala al-insanu ma laha, wanadamu watasema leo kuna nini leo? Leo Wangoni wanakimbilia Dar, wanajua kuna usalama. Wadaa wanakimbilia Songea, wanajua kuna usalama. Hakuna msaidizi yoyote atakayeweza kumsaidia mwenzie isipokuwa nafsi yako iliyoyachuma duniani. Hakuna, hakuna. Ndio maana mashehe wanasema tuwaombee dua vijana hawa. Huyu alikuwa anacheza picha huyu kinyogoli, Huyu mkongo alikuwa anaimba muziki huyu. Huyu alikuwa pasta huyu. Hebu simama sisi wakuone. Njoo hapa. Njoo hapa. Njoo hapa. Nyie mnasema hii kazi. Oh, hatuna kazi. Mkiambiwa toeni hela mtaki. Kaa hapa shehe. Simama. Huyu alikuwa katekista huyu. Nikamwambia utaenda na ugonjwa. Huyu ilikuwa huli mkate mpaka uombee. Angalia, utajua huyu kama alikuwa katekista. Na kulizini nyinyi Waislamu, utajua. Alafu muda wowote anamsabiri Mwenyezi Mungu. Naye akampiga dawa sister akaoa. Huyu jamaa anatisha huyu. Tumuombee dua Mwenyezi Mungu amjalie yeye pamoja na sisi. Tuseme amin.